Ija.
Sisi hatuna cha kupunguza, tunaweza tukapiga maneno tu. Tayari wapo tayari. Wapi?
Bana ujiko.
Rais, mambo vipi? Maamuzi ya leo utayazungumziaje baada ya
Whitney.
Hapa itabidi tunafanya hivi.
Umeona eh?
Comment no.
Yes.
Tuondokeni jamani.
Eh, tunaondoka twende.
Tunasepa gari hapa.
Which car are you taking?
I don't know, mimi nashuka Victoria, nani anashuka Kiraisi?
Twende.
Wakazi. Nataka neno moja tu kutoka kwako msimamo.
Hamna neno lolote tu, wametuba gari hapa. We've been bamboozled and hoodwinked.
Kikao kinaendelea ndani, mbona baadhi ya viongozi na wasanii?
Hicho sio kikao, ni press, na ni press ya uongo. Sisi tunasepa.
Sasa wakazi, wewe mpaka sasa hivi msimamo wako uko vipi?
Eh? Msimamo wangu ni Fid Q atoke, Ado atoke, Steve obviously atoke.
Na hii press ya leo unaizungumziaje?
Hata hatuwezi kuzungumzia sababu hatutoshiriki.
Mliitwa kwa ajili gani?
Hata tufahamu.
Kwa hiyo mlikuja tu.
Tumeitwa na BASATA.
Ah, mliambiwa mmeitwa na BASATA.
Eh, BASATA hajatuita.
Kwa hiyo mmekuja mmekuta kwamba kuna place ambayo hivyo unajua hii.
Ambayo tutokana
Sisi
Mike T, we ni kiongozi na tuliona kwamba palikuwa na mvutano toka siku ya kwanza baada ya Steve kutangazwa, lakini hatujasikia neno lolote kama kiongozi, ila leo mmekuja mnadai mliambiwa kuna kikao, lakini kumekuwa kuna press, lakini mmeamua kususia na kuondoka.
Huu ndio mwaliko uliokuwepo.
Mliambiwa kuna kikao, Kikao cha bodi Lakini nini kimetokea ghafla yani mpaka
Na kikao cha bodi. ya shirikisho. Sasa lazima tumeambiwa kwenye kuna kikao, yani rais wa shirikisho kasema kuna kikao cha bodi. Kwa hiyo ndio maana tulikuja kwenye kikao, tumekuta presi ni ambayo hatujaalikwa.
Okay, kwa nini mnaondoka wakati bado mna muda wa kuweza kujadili labda kuna kikao kinaweza kikatokea?
Siku hizi hata kwenye Zoom tunajadili.
Okay. Kwa hiyo mnaweza mkakutana Zoom.
Kwenye Zoom, tuko network nzuri sana Tanzania.
Okay.
Tafanya.
Msimamo wenu kama viongozi wa TUMA mpaka sasa hivi ni nini toka ameteuliwa kuwa msemaji, lakini TUMA kwenye upande wa wasanii wa hip hop ndio mmeonekana kuwa wagumu sana kukubali. Okay?
Kama kiongozi nafuata wanachama wangu wanataka nini.
Okay.
Na tutatoa tamko letu soon.
Okay, tamko mtalitoa kuanzia leo ama wiki ijayo?
Kuanzia leo, yani baada ya hii press wakimaliza na sisi tutatoa tamko letu.
Mtatoa tamko kupitia njia gani? Mitandao ama kuna Press.
Tutafanya press?
Kwa hiyo tusubirie baada ya hapa.
Sisi ni wakubwa sana.
Okay.
Tutafanya press.
Kwa hiyo tutakutana pale pale Palm Village ama kuna sehemu nyingine?
Pale pale. Pale ndio uwanja wetu.
Okay.
Yeah.
Haya, asante.
Haya, asante.
Kikao hamna, kikao kimegairishwa.
Hamna kikao, kumbe ni press conference ya Steve Nyerere. Sisi tumedanganywa, tumeambiwa tumeitwa na BASATA.
Imefanywa nini?
Kikao cha bodi ya shirikisho.
Kwa hiyo conference
Ndio inaanza huko inaendelea.
Tumekuja kwenye conference.
Au. Ni huko ndani. Mzee Yusuf tunawang'oa.
Na
Uongozi. Tunawang'oa kwenye uongozi huo.
Hatuna haja nao. Kwa uchizi huo. Shirikisho linatuharibia muziki, lakini hii dhambi itawatafuna mpaka mwisho wa dunia. Hii dhambi itamtafuna Fid Q, rais wa shirikisho, mpaka mwisho wa dunia. Na tunasema watang'oka tu.